Na muda mchache niliokuwa nao sikuwa nimepata nafasi ya kutulia na kumwangalia Musonda, lakini nimetafuta video kama 7-8 hivi za ligi ya Zambia, lakini pia mechi za kimataifa. Jamaa anaonekana yuko vizuri, na nilikuwa najaribu kufikiria mfano Yanga waamue siku moja kuenda na front 3, yani wakawa mfano Aziz Ki anatokea pembeni, afu kunakuwa kuna Musonda upande huu, alafu katikati kuna Mayele. Manake kutakuwa kuna kazi kubwa katika kuwazuia kutokana na aina ya wachezaji, kwa sababu mfano nimemwona jamaa ni animal kiasi fulani hivi, yani yule mchezaji mwenye hamu ya kufunga, anataka kufunga. Kwa hiyo ukikutana na Mayele pale afu aka click, mimi naamini Yanga hata kimataifa watafanya vizuri. Na kwa upande wa Sawadogo nafikiri uongozi wa Simba umekuwa smart zaidi, wamekwenda ku surprise watu wengi sana. Na ukiangalia tatizo la Simba kwenye kiungo na hasa cha ukabaji, wamekuwa na shida mara nyingi unapoona akikosekana. Kama unakumbuka mechi moja ile ambayo walimkosa Muzamiru pamoja na Kanuti. Pale kidogo kumekuwa kuna upside down na inaonekana kidogo kiwango cha Mkude kama hakijawa vizuri, lakini kwenye michuano ya kimataifa mara nyingi mechi nyingi zinalazimika kutumia double pivot, viungo wawili wa ukabaji wale, na ukiangalia mechi inakuwa inakosekana pale katika kiungo cha Simba. Kwa hiyo kiungo cha Simba, uongozi wa Simba umefanya kitu ambacho ni sahihi, na niseme hii inakuwa ile kila timu ina mahitaji yake, na mashabiki wasitake usajili kufanyika kwa ajili ya kuwafurahisha wao. Unajua, baada ya usajili kinachofuatia ni kazi, na kazi inakuwa ni ya muda mrefu. Na wakumbuke usajili ni wakati wa dirisha kubwa na dirisha dogo, hakutakupata nafasi ya kuwafurahisha mashabiki na baadaye urudi pale uende tena ukaanza kusajili kwa wakati mwingine, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri unaweza kuona upande wa Simba wanawazodoa Yanga, upande wa Yanga wanawazodoa Simba, lakini kikubwa watu waangalie mahitaji ya timu ilikuwa ni nini, timu zilikuwa zinahitaji kitu gani. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi, na mashabiki wasiuchukulie usajili wa timu zao ni kama vile muziki, wanataka uwafurahishe wao for a short time, lakini hawaangalii long term inakuwa namna gani. Kwa hiyo naweza nikasema kama hizi timu hawa wachezaji wote wakienda wakaklik wakacheza vizuri katika mechi zilizobaki za nyumbani za kimataifa, na ukumbuke timu hizi zetu zote mbili ziko kwenye hatua ya makundi, kombe la shirikisho na ligi ngumu zaidi ya Afrika ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo lazima zijiweke vizuri in terms ya mahitaji ya kikosi na sio mashabiki watafurahi vipi. Ukifurahi sana, ukikasirika sana, as long as team kama itapatia kwenye kile ambacho na